Bismillahi rahmani rahim. Katika kipindi kilichopita tulijaribu kuelezea kwamba ni jinsi gani hawa watu, yani wanandoa wawili, wanatakikanwa katika baadhi ya makosa madogo madogo wawe ni wenye kuvumiliana, wawe ni wenye kuwa na subira. Mke, tulisema mke inatakikana amfanye mume wake kuwa ni rafiki, na mume pia inatakikana amfanye mke wake kuwa ni rafiki yake, si waweke uadui na wala mmoja asijione kwamba yeye ni mfalme dhidi ya mwenzake. Huyu naye asijione mmoja kwamba yeye ni bora dhidi ya mwenzake, ili kisaikolojia itakuwa inamharibu kifikra yule mwenzake na kujiona kwamba da, kumbe fulani, kumbe mwenzangu labda mume wangu bwana, mimi ndo bora, ndo anajua kila kitu, mimi sielewi, mimi ni mdhalili. Na vile vile kama mke atajiona kwamba yeye ndiyo bora, ni mzuri, ni mrembo, watu wanamuhitajia, ile itafanya itakisaikolojia itakuwa inamharibu taratibu yule mwanaume, kwamba kujiona da, kumbe hata huyu mke bwana niliomuoa mimi na yeye hatufanani bwana, mimi na yeye ni mbingu na ardhi, kama wanavyosema vijana wa kisasa. Inakuwa inamharibu taratibu taratibu. Hapana, jaribuni sana kuavoid, kuzuia vitu vidogo vidogo kama hivi ambavyo vinaweza vikaleta mipasuko katika ndoa yenu. Unapoona kuna mapungufu sehemu kwa fulani kwa upande wa mume wako, mueleze mume wako kwamba hapa mume wangu pana moja mbili tatu, ili ukilifanya hivi litakuwa lini vizuri. Na vile vile mume, unapoona kuna mapungufu sehemu fulani kwa mkeo, na yeye mueleze. Mnaishi katika ndoa kiurafiki na kiujamaa, na hili linasaidia sana. Umeona, nitajaribu labda kutoa kisa kimoja kuhusiana na masala ya urafiki. Siku moja kuna marafiki wawili, mtu na rafiki yake, ambao walikuwa na urafiki wa muda mrefu sana. Sasa siku moja hawa watu wakawa wamepanga safari, wanatoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Safari ilikuwa ni ndefu kidogo, wakawa wakaenda wakaenda katika ule msafara wao. Walivyofika njiani, ilikuwa ni sehemu ya jangwa, wanahitaji kupumzika kidogo. Ikatokea hali ya sintofahamu kati ya wale watu wawili. Baada ya kutokea sintofahamu hile, yule mmoja akatoa ngumi na kumpiga mwenzake ngumi ya shavu. Alivyompiga mwenzake ngumi ya shavu, yule aliyepigwa hakurudishia ile ngumi, bali alichokifanya aliinama chini, akaandika chini pale kwenye mchanga kwamba leo tarehe fulani, siku fulani, mwaka fulani, sehemu fulani, rafiki yangu amenipiga ngumi ya kwenye shavu. Wale wakaendelea na msafara wao, wakaendelea wakaendelea, jua kwa sababu lilikuwa ni kali, wakafika sehemu wakaona kuna mto, ikabidi washauriane, bwana, hebu tuoge kwanza hapa ili tutoe uchovu wa jua. Wakaingia pale wakawa wanaoga wanaoga. Ghafla yule mmoja ambaye kule alipigwa ngumi na rafiki yake akateleza kwenye lile jiwe ambalo alikuwa amekaa, akaingia katika mto. Alivyokuwa anaingia katika mto, yule mwenzake ikabidi ajitose upesi na kuenda kumwokoa mwenzake asife maji, kwa sababu alikuwa ameingia kwenye mto na hawezi kuogelea. Anatapatapa kwenye yale maji, anakunywa maji, kifo anakiona. Mwenzake akajitosa, yule mwenzake yule aliyempiga ngumi kule akajitosa kwenye maji, akaenda akamwokoa yule mwenzake. Baada ya kumwokoa, alivyomleta huku juu nchi kavu, yule bwana akachukua jiwe, akachukua na chuma, akaanza kuchimba kwenye lile jiwe na kuandika, leo siku fulani, tarehe fulani, mahali fulani, rafiki yangu ameniokoa na kutokughariki katika maji. Yule mwenzake uzalendo ukamshinda, akamuuliza, rafiki yangu, kule nilivyokupiga ngumi uliandika katika mchanga, Kwamba fulani leo siku fulani rafiki yangu amenipiga ngumi, hapa nimekuokoa, umechukua jiwe, umechimba kwenye jiwe, umeandika kwamba rafiki yangu leo siku fulani leo ameniokoa. Ni kwa nini kule uliandika kwenye mchanga na hapa umeandika kwenye jiwe? Yule rafiki yake akamgeukia akamwambia, rafiki yangu, nikuambie kitu kimoja, siku zote mambo mabaya huwa hayatakikanwi kukaa. Mambo mabaya yanaondoka, mambo mabaya yanapotea kutokana kila kadiri ya siku zinavyokwenda, yale mambo mabaya nayo yanafanyaje? Yanapotea. Lakini mambo mema siku zote yanabaki katika moyo. Unapomfanyia mwenzako jambo jema, lile jambo hawezi akalisahau hata siku moja, mpaka siku anaingia katika kaburi. Na ndio riwaya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwamba yale mambo mema, yale mambo mazuri mazuri yanaondoa mambo machafu, yanakula yale mambo machafu na kuyaondoa, kama taakulu nara alhatab, kama vile moto unapoingiza kuni katika moto, kuni inapotea. Ndio hivyo basi, mnapokuwa mnaishi kiurafiki, ni marafiki sawa, ni katika masala ya kwenye ndoa au hata urafiki mwingine tu, muhakikishe kwamba urafiki wenu hata siku moja msije mkaja mkaupoteza kutokana na kuja kukosana katika vitu vidogo vidogo tu. La, hakikisheni kwamba makosa madogo madogo sio muyaeke katika kifua, kuyaeka katika moyo na kuweza kusababisha ndoa yenu kuvunjika. La, yale mambo mema ndio muyatangulize, yale mambo mazuri. Mume wako leo kakufanyia jambo zuri, lile lieke kwenye moyo. Mke wako leo kakufanyia jambo zuri, lile lieke kwenye moyo. Ile itakusaidia hata siku anapokuja kukosa kosa dogo ambalo linasameheka, wewe lile kosa hautolitilia maanani kutokana na yale mema ambayo amekufanyia. Hivyo basi ni lazima tuhakikishe kwamba tunapoishi katika ndoa tuwe tunaishi katika hali ya urafiki. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin.